For the first time, Chief Justice Martha Koome and your team, may God bless you. And I've been saying, and I've been praying, and I've been tweeting saying, the issue of Kenya is on your hands. And you have made Kenya proud for standing with the truth. Ile mambo yote walikuwa wamefile, it was struck out zote. Kwa hivyo hakuna hata moja imeweza kufaulu. Kwa hivyo nashukuru sana Martha Koome and your team because you have shown really Kenyans tuko na defense. Tuko na pahali hata mambo ikiharibika, tuko na pahali ya kukimbia. It's not only for that, for many things. Tuko na assurance sasa, tuna pahali ya kuweza kukimbia, pahali ya kuweza kusimamia na kutoa mambo ya uhaki. Nashukuru sana. Ingine ningetaka kutaja ni kusema rais wetu mteule William Samoei Ruto, pongezi. Jukumu lako, bidii yako, kupenda Mungu kwako, kupiga magoti, kulia machozi kwa sababu ya Wanakenya, si kwa sababu yako, kwa sababu ya Wanakenya. Wengine kama Martha Karua wakaanza kukutusi kwa sababu hawajui Mwenyezi Mungu. Haukuwa unalia kwa sababu yako, ulikuwa unalia kwa sababu ya uchungu ya kuona Wanakenya vile wanasunguzwa na shida ile ziko mbele yetu. Machozi yako haikupotelea. Mungu alisikia kilio chako. Na mimi mwenyewe nimesema all the time, tangu nilianza kusupport wewe, nilisema mambo haya, mimi si mlevi, mimi si mwenda azimu, na niliambia watu ile safari tunaenda, direction ile tunapewa na deputy president, ambaye wakati huo alikuwa na maono akiwa mdogo wa Uhuru, alikuwa ameona juu ya Uhuru zaidi na akaanza kujipanga kuunganisha Kenya. Asante sana, endelea kuunganisha sisi Kenyans wote wamekubali wewe president elect. I know umepanga kila kitu even before swearing in. I know you that kila kitu sasa umepanga. Recovery of economy it have started and you have been dreaming on this, na umekuwa ukisema wakati wote wewe una mpango. You have proved to the Kenyans wewe unakuwa na mpango, na mpango yako kile tunataka ni kukushikilia na maombi, tukushikilie kwa nguvu kabisa na maombi, ili ahadi zote na mambo yenyewe yote nazunguka nchi yetu yote ya Kenya uweze kutusaidia insecurity, kuamsha economy, kusaidia mama mboga, kusaidia bodaboda, kusaidia wa contractor wale wamefanya kazi na wakanyang'anywa na wakauzwa vitu zao na serikali ambayo imekuweko ya outgoing President Uhuru Muigai Kenyatta. Nikataka kusema haya, wana Kenya, sasa hatuna time nyingine ya mambo mengine, no argument. Naona mawakili wakitoka nje wanaanza kwenda kufanya ma statement, wale walikuwa pande ile. It is a shame. Na narudia mambo haya, wakili, Rais Moi aliniambia kabla atuache, wakati nilikuwa chairman wa KANU Nakuru, aliniambia Ngunjiri, hawa mawakili wakati watashika nchi hii hata wanaiongoza mtalia machozi. Na tumeona kweli mawakili vile Martha Koome amesema is the worst offense. Unapeleka makaratasi ya uongo, fake document, na wewe ni wakili. That's why Moi was saying these people wakati watachukua uongozi kuingia kwa serikali tutakuwa na shida, na tumeiona. Lakini we are happy with the Chief Justice na timu yake Martha Koome, mmefanya kazi ambaye ni ya kuonekana kusimama ukweli na haki, na tunarudisha shukurani sana tukisema Uhuru Muigai Kenyatta, enda kupumzika nyumbani. Sasa incitement yako imefika mwisho. No more incitement, no more celebration, and we are waiting for you tuone kama utatoa statement leo, because as a true Kenyan, as a true person ambayo ulikuwa umeshikilia nchi hii ukiwa president and you are going now, you should congratulate kwa deputy president ambaye amefanya kazi na wewe, na useme baada ya hiyo amekuwa rais na unamheshimu na utafanya transition kwa njia ya usawa. We are waiting for you. Teke yako ya mwisho ama welevu yako ya mwisho ama ujinga yako ya mwisho tutaiona leo today. Kama hautapongeza hiyo, tutaweza kujua wewe hauna umutu ndani yako, kwa sababu hata huna haja na watu wa Kenya.
Ulienda kushangilia Mombasa kiti ya governor. Sasa shangilia hii ya deputy yako ambaye amekusaidia mara mbili ukakuwa rais. Sasa tena ameenda, umeinda yeye, umenyang'anya vitu yake yote, umepiga sisi followers wake wote, lakini God has given back to him to lead this country. Na Uhuru, nikwambie, muogope Mwenyezi Mungu. And I told for the first go, kuna Mungu mbinguni. And I want you to know, unyenyekee na utubu mbele ya Mwenyezi Mungu kwa yale yote ulifanyia Ruto na sisi yote, na ile ulifanyia Kenya. Madeni umeacha chungu zima, contractors wale wamefanya kazi wamekosa kulipwa, vitu zao zimeuzwa zote kwa sababu ya uongozi wako, lakini wewe mwenyewe you have rooted enough. We will not follow you for that. Hiyo itakuwa ni kesi yako na Mungu ikifika mbinguni. Ya mwisho ningetaka kusema hivi. Sasa rais wetu Samuel Arap Ruto ataunganisha watu yote. Watu wale walikuwa kupinzani, wacheni kufuata mawakili hawa kona. Conmen. Wachaneni na hawa. Kujeni pamoja. Tuungane vile mnaona watu wakidefect wanakuja kwa deputy president. Let's come all of us together. Deputy president has done his work. Supreme Court imefanya kazi yake. Ile kazi imebaki ni sisi kuungana pamoja na kuoneshana uzalendo wetu wa nchi hii. Uzalendo lazima upatikane. Na singetaka na ningesema hii nikiwa elder. Wala tumefaulu kwa serikali hii ya deputy president. Tuwe watu ya kuunganisha watu kama vile deputy president ametuonesha wakiwa na Rigathi Gachagua. Kuwasamehea na kuwaunganisha watu yote waweze kuwa pamoja. Hiyo ndio ningependa mtu yote amechaguliwa. Don't fight other people. Bring them to the board. Kwa sababu ile tulikuwa nataka ni ya rais achaguliwe na amechaguliwa. Ni kwa nini turudi tujiengage kwa sababu tumechaguliwa hata tukiwa UDA? Tuanze mambo ya vita. We don't want and we don't have time. Time yetu ni ya kuamsha economy kulingana na vile president atatuambia. Kwa hivyo tushikane na tuungane pamoja, tuwezeshe nchi yetu ya Kenya ifike pahali imefika. Mara mingi mimi husema na nataka kusema hili kwa wazi na watu walisikie mzuri. Jambo lote likitokea lazima turudi kwa Mwenyezi Mungu tuulize ni nini tungesoma katika mambo haya. Na nina mambo mengi mimi kama Ngunjiri nimesoma. Kwanza ya mbele, nimeshangaa kwa watu ya makanisa, mabishop na watu wengine. Saa hii wanapongeza deputy president and they were fighting him day and night, wakijifanya ni watu ya kanisa, wakijifanya ni mabishop. Shame on you. We are going to preach to you now. You are not going to preach to us. Kwa sababu tuliwaona mkikula pesa. You are just taken by money. Kuhongwa. Wakati huo mwingine munaenda kwa Azimio kwa sababu ya pesa. We saw you, especially in Nakuru, we know all of you. Na leo naona mnatoa ma statement, mnataka nchi ikuwe na amani, mnataka nchi ikuwe na amani. Ingekuwa na amani namna gani? Nyinyi mlihongwa mkuu wa wachungaji wengine, mkachukua pesa, mkaanza kutupiga, mkaanza kuegemea pande moja, mkifanya mambo ile mlifanya. You are Christian, don't forget. Eh? Lazima mjue kazi ya kuunganisha nchi. Nyinyi mnahitaji kuhubiria wanasiasa. But now some of us we are going to preach to you now, kwa sababu mumetenda mabaya. Ni aibu kuonekana mbele ya kanisa na wewe ulikuwa unagawanya watu wa kanisa, na leo unapeana statement tena. How can a preacher be double standard? How? You are the supposed to, for the word go. Na nilisema hii mambo ya nchi hii sasa iko mkononi yenu nyinyi wachungaji, but you did not do it. Mliingia kuchukua pesa. Sasa hii naona mnakala wengine, hasa wengine naona wanakuru, mnakala, mna nini? Sasa hii mnasema mnataka amani. Amani gani? You created problem. You created war within our people. Lakini napongeza wana Kenya mpaka washiriki wa makanisa walikatana na wachungaji wao wengine na wakasimama imara na wakasema ukweli lazima ufanyike. Someni Biblia muone vile uongozi wa kanisa unatakikana. Msionekane leo mko huko, kesho mko huko. Stand with the truth. I'm happy for those who are neutral. Kuna wengi wale walikuwa neutral makanisa tunajua. Makanisa mengi yalikuwa neutral na mengi yalikuwa yanahubiri mambo ya amani. Lakini wale brokers wamekuja saa hii na makala saa hii ati ndio sasa wanaanza kuhubiri amani. Amani gani mlitupea? Kugawanya sisi na kuhongwa na pesa na unga. Hakuna kitu kingine mlikuwa mnafanya. So I urge Kenyans, sasa tuende kazi na to support president. This is the time wana Kenya msherekee. Na mtasherekea nini? Ati Samoei Arap Ruto, rais wetu wa leo, ameondoa Kenyattalism, Odingalism, ameondoa kabisa na ameondoa Moiism. Hakuna mambo ya Structure ya Moi sasa, hakuna ya Odinga sasa, hakuna ya Kenyatta. We are in new regime. This is what we call revival. We are reviving this country politically. Iwe na mtu ambaye ametoka chini kama deputy president wakati alikuwa anafanya na Uhuru, na Uhuru hakujua. Ana mtu hapa ambaye anaamini Mungu. Ana mtu hapa ambaye ameuza kuku kutoka chini mpaka juu, ndio hawangewezana kwa sababu Uhuru alianza juu na Ruto alianza chini. He is the president now. Respect him. Nobody is going to harass you. It will depend with your character. If your character will be bad, that's your own problem. But we urge you, Uhuru Muigai Kenyatta, mimi nakuuliza, tumekuheshimu, umekuwa rais wetu. Stop it. From today, stop it now. Wewe enda nyumbani, wacha incitement. Wakikuyu wamekuacha, ndio tunashangilia sisi wote. Sasa wewe unaenda kuretire na nani? Na waganga? Ndio utaenda kuretire naye? But it's good. God has made a decision. Wewe, Raila Odinga, inciters, Kalonzo Musyoka, nyinyi yote, thiĩi mũkĩũmaga, muende kabisa mupotelee siasa yetu ya Kenya tena. No more incitement. And Ruto, don't give up on putting Kenya on the street. Na mimi naomba wana Kenya na sheria, hata kama Martha Koome hawakusoma hiyo, mimi ni maombi yangu ndio hii shida ya Kenya ikwishe. Wale the four commissioners, they should be put in the court immediately, ndio mchezo kama hiyo isipatikane tena, isikuje ikakuwa mchezo wa aina hiyo. Na pia nauliza Deputy President, when you are appointing people, please look at the record of the people. Don't just put because of this region, this region. If that region has nobody who can lead and who has not that gift, why do you appoint people? Ati kwa sababu ya kubalance region. Elect people, appoint people with a gift. Wale wana roho ya kuchunga Kenya, wale wana roho ya kuchunga watu, sio brokers wale watakimbia kimbia kwetu. Sasa tuanze kuwapea na watarudi pale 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 kuanza kutusumbua tena. Please appoint people. I'm not directing you, but I am begging you. Appoint people wale wana vipawa. Kwanza wale walianza safari na wewe tangu siku ya mwanzo mpaka sasa. Don't put that chance kupea watu ambaye sasa wanakimbia baada ya kukutukana, baada ya kututukana, baada ya siku kufaulu ndio wanakuja mbio. Yes, we respect them, lakini waende wakae table room, hapana kuja kwa dining. Hapana, kwanza mpaka tuwachunguze. Wakae kwa dining kama ni chakula anataka wakule, lakini kuingia pahali ya kesi yetu ile kabisa ya ndani, tunaona hasa ndio wengi wale wanazunguka, hata kukuzunguka sana kukaribia, hao ndio wengi zaidi. It's okay, let them come, but please let's follow the procedure and the respect ile imekuweko, kwa sababu tunataka chama hii ya Jubilee iendelee, ya UDA, sorry, ya UDA. Tujenge chama hii ya UDA kwa njia mzuri, iwe na structure. Na ni maombi yangu, umekuwa tukiongea na wewe unasema unataka hii chama ya UDA ikuwe chama ya watoto na watoto na wajukuu wetu. Please, let's also now clean up our party. We started. This is the party to be recognized and to be given respect. 2 years. Only 2 years. Na imegonga hiyo vyama zote za miaka na miaka. UDM, UDA ndio imekalia hivi vyama zingine zote. Ukiangalia hata uangalie kama Azimio, ODM, Kalonzo, Wiper, all those things ilikuwa ni ya miaka na miaka, lakini Mungu amekubariki akakupa UDA, a new party. 2 years imekonga hiyo yote. We have many things to think about. We have many things to do. And I appreciate so much Mungu yetu aliye mbinguni. Na niliambia watu kuna Mungu mbinguni, na mumeona kazi ya Mungu. Mungu ni wa haki na anasimama na mnyonge. Deputy President, okoa wanyonge tuweze kuendelea mbele. Tufanyie peace kwa nchi yetu, tuamkishie economy yetu, na hasa watu wa Rift Valley. Pongezi sana kwa sababu mumekuwa mmenyamaza kabisa, hata mkitupwa kidole kwa macho, kwa mapua mmenyamaza. Watu ya Central, ushindi huu ni wenyu. This time Central mumejioga ukabila, hamuna ukabila at all. Imeoneshana nyinyi usimama kwa haki na kwa ukweli, kukataa rais wenyu na kuunga mtu mwingine sio wa kabila yetu, na tukasimama naye mpaka akashinda, na tukasimama kwa haki kwa sababu tunaogopa Mwenyezi Mungu, watu wa Mount Kenya. Na hiyo Mount Kenya tusimame umoja wetu, turudi tuunganishe Wakikuyu wote wale wako Rift Valley. There are many Kikuyus. Msikuje mkashare everything, msahau kuna Wakikuyu ambao wanakaa Rift Valley pia, they deserve. Pamoja na kabila zile zote ziko huko, waungane pamoja, wawasaidie.
And Gachagua, take care of this, usaidie Deputy President on identifying how we can be able to make sure that everybody have benefited on this election. Mungu awabariki wote na tukue pamoja. Shukrani watu yangu wa Bahati, msijali, mumeona hawa hawa ni kama wale walituiba kura kwetu wakiongozwa na rais huyu anaenda Uhuru Muigai Kenyatta. They use the administration, they use the chiefs, they use everything. Where are you now? Where are you now? After doing all this thing you did, mpaka machief, mpaka nyumba kumi. We are going to clean and make sure Bahati has come together without mambo ya corruption, because our constituency, it was invaded by corruption, unga, maharagwe, sukari na pesa, administration ikaharibu constituency yetu. We are going to collect that. Watu wa Bahati warudi pahali walikuwa zamani kwa rekodi mzuri na kwa kumheshimu Mwenyezi Mungu. Msherekee, niko Nairobi na hata mimi nasherekea watu wa Bahati na watu wa Rift Valley, sherekeeni. Watu ya Kenya yote sherekeeni vile inatakikana, na watu wa Mombasa tuungane sote pamoja. The different of Mombasa of the governor and governor, it was something very small. The different of Kakamega ya governor na governor huyu mwingine, it was very small. So unganisheni watu sasa. And I agree with the governor of Mombasa, he had said that although Uhuru had that akaenda kuincite huko. Governor wa Mombasa alikuwa amesema atafanya kazi na watu yote, hata ile opponent walikuwa naye ataunganisha. Uhuru akaenda kuincite yeye huko. Don't agree. Even Kakamega, don't agree. Let's come together all of us and we are going to revisit mambo ile itaweza kufanya tukae pamoja sisi wote.